Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa wala. Naam, watukufu Waislamu wa wilaya hii ya Temeke, kwa sifa maalumu na kwa sifa ya umoja ni wa Tanzania wote, ni kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa tukiwa
katika msimu huu wa uchaguzi katika
Tanzania yetu hii, katika baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA, nami nikiwa kama msaidizi wa Mheshimiwa Samaha Mufti wetu Shekhe Abubakari bin Zuberi bin Ali, kwa kumsaidia katika sehemu hii ndogo ya wilaya hii ya Temeke. Niwaombe watu wote tuingie katika uchaguzi wetu huu kwa salama, na kila mmoja ambaye mwenye haki na nia ya kugombea, basi fursa hiyo ipo, atumie nafasi yake katika kwenda kuchukua fomu na kujiandikisha kwa nafasi ambayo anayoitaka katika kuanzia ngazi ya msikiti, ya kata, wilaya, mkoa, ana haki hiyo. Kwa hiyo tuwaombee katika uchaguzi wetu huu, tunaomba twende kwa salama, kila mmoja afate sheria zake za uchaguzi, afate kanuni, afate maelekezo, ili tuweze kuingia au tumeingia katika mchakato huu na tumalize vile vile kwa salama. Uchaguzi wetu wa baraza ni wa uwazi. Kila mmoja ana haki ya kugombea nafasi ya aina yoyote, na hasa akiwa Muislamu. Maana tunaposema yoyote, maana yake lazima awe Muislamu. Hiyo ndio sifa maalum. Kila Muislamu anastahiki kugombea nafasi yoyote katika baraza hili. Na tukisema hivyo, maana yake hatuna maana kwamba baraza lina watu maalumu tu. Watu wowote, kila mwenye sifa atakayestahiki kuwa na sifa zinazoweza kuwa yeye ni kiongozi, basi atashiriki. Na ikiwa bahati yake atapata hicho ambacho alichokusudia kutokana na sifa. Kutokana na sifa na muonekano wake mtu alivyo, sifa hasa, kwa sababu ndizo zinazomfanya mtu achaguliwe, uwezo anao. Kwa hiyo baraza halina sifa kwamba lina watu maalumu, hakuna sifa hiyo. Baraza linasimamiwa na kila Muislamu. Kwa hiyo tunawaomba kila mwenye haki na mwenye kuhitaji nafasi yoyote ya uongozi afate taratibu tu. Wewe ukikaa nyumbani kwako afuate taratibu, ufuate, utalaumu tu bure, lakini fuata taratibu ili uweze kuingia katika kinyang'anyiro hicho inshallah. Lakini kwa ujumla wake usalama huu unatakiwa ni wa Tanzania yote. Tunaomba vile vile kwa sisi Waislamu wa Tanzania na wasiokuwa Waislamu, siku ya tarehe 7 ambazo leo ndio tarehe 1, tunaomba kila mmoja ashughulike na jambo lake, asishughulishe na jambo la maandamano, kwa sababu sisi tunahitaji sana amani, na alhamdulillah amani tunayo. Kwa hiyo tuienzi kwa namna moja au nyingine. Kila mmoja aheshimu uhuru wa mwenzake. Ukiwa raia uheshimu uhuru wa raia, ukiwa kiongozi heshimu uongozi wa mwenzako. Kwa hiyo tunaomba kwa kila yule raia mwema, basi siku hiyo asishirikishe, sio kwa siku hiyo, hata kwa siku zote usishiriki katika maandamano ambayo yanayoitwa si ya amani, ambayo hayafati utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo tunaomba watu wote siku hiyo wajitulize makwao. Kama kuna watu watakaokwenda katika sherehe hizi za Sabasaba, ambao siku hiyo itakuwa ni mapumziko, Basi nenda kwa amani na ujiepushe na kila athari na kila vidokezo vya kusababisha uvunjushi wa amani. Kwa hiyo niwatakie mabaraka njema, niwatakie mafanikio mema katika shughuli zetu zote. Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie uchaguzi wetu salama na atujalie tumalize sikukuu yetu hii ya Sabasaba ya maonyesho kwa salama na amani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, aibariki nchi yetu, ambariki rais wetu, kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ampe imani, ampe nguvu, ampe busara na hekima ya kuweza kutuongoza. Lakini zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde rais wetu mbele yake na nyuma yake, kuliani kwake na kushotoni kwake, juu yake na chini yake, yeye pamoja na wale wasaidizi wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.